Mwaka jana niliyofika katika wilaya ya Kisarawe niliambiwa kwamba kuna shamba ambalo linamilikiwa na hawa ambao wanajiita Sun Biofuels Tanzania Limited, na wanamiliki shamba lenye ukubwa wa hekari 20,290 na limepita kwenye vijiji 11 katika wilaya yetu hii ya Kisarawe. Kwa hiyo ukiangalia vijiji 11 tayari ni eneo ambalo ni kubwa. Na tulikuwa tunaendelea na uchunguzi kufahamu hawa Sun Biofuels ni wakina nani, kwa sababu pamoja na kwamba walimilikishwa lile eneo mwaka 2009 kupitia sheria namba 4 ya mwaka 1999 ya sheria ya ardhi, na walipata hati, kwa hiyo wanalimiliki halali, lakini kuanzia mwaka ule mpaka hivi sasa hakukuwa na shughuli zote zile za kiuchumi. Kwa hivyo wilaya tulikuwa tupati mapato na wananchi wanashindwa kuelewa nini kinaendelea. Sasa katikati ya mwaka huu ikatokea kwamba kuna mifugo ikaingizwa kwenye hilo shamba, na baada ya kuingizwa kwenye hilo shamba, sisi nadhani ni mkurugenzi na katibu tawala wakazuia ile mifugo. Baada ya kuzuia sasa ndo wahusika wakajitokeza na tukafanya nao kikao. Ilikuwa kikao tulikaa nao tarehe 14 mwezi wa 8, na tukawaambia sisi Kisarawe sio kwamba hatuhitaji wawekezaji, lakini tunahitaji wawekezaji wenye tija, wenye kufuata sheria, kanuni na taratibu. Sasa na nikasema kwa muda mrefu tumekuwa tukitafuta hii Sun Biofuel, kwa nini kwanza akaanza kuleta watu wengine, mara anakuja Mtanga, mara analeta huyu mtu mwingine, wote wanaingiza mifugo kwenye eneo. Kwa hiyo nani anamiliki hili eneo? Na kwa sababu tukienda pale hatukutani na muhusika mwenyewe. Kwa hivyo tukawaambia basi kuna vitu kadhaa tunavihitaji, tuliorodhesha vitu kama 9. Yule aliyekuja ambaye alisema yeye ndo mwakilishi wa Sun Biofuel, tutaka alete power of attorney ikimueleza kwamba yeye kweli board of directors imemteua yeye ndo awe msemaji na mwakilishi halali wa hii kampuni. Sasa tarehe 17 mwezi wa 9 ndo tuliwapa kikao, tuliwaambia warudi na mrejesho wa vitu ambavyo tulihitaji kutoka kwao pamoja na hati original na kadhalika. Sasa walivyofika tena walishindwa kutupa vithibitisho ambavyo vinawathibitisha kwamba wao kwanza bado wana operate kwenye nchi yetu. Tuliwaambia walete financial statements. Financial statements ukiangalia account hamna hela, hamna transaction yoyote ambayo imefanyika. Kwa hiyo tukaanza kuona kwamba hawa ni watu ambao ni matapeli. Matapeli kwa sababu ukiangalia tukikaa nao vikao, kwanza hawawezi kujithibitisha kwamba wao kweli wanawakilisha ile kampuni. Lakini hata tukiangalia existence ya ile kampuni, tunaona ni kampuni ambayo sasa hivi ni hewa, kwa maana haipo. Sasa tukawashikilia kidogo hapa kwenye kituo chetu cha polisi cha Kisarawe ili tuwahoji na pia tupate maelezo yao. Lakini mimi kwa sababu nafanya sana ziara kwenye vijiji, wanakijiji wamekuwa wakilalamika sana juu ya hawa wawekezaji kwa sababu walivyofika na kuchukua yale maeneo na kumilikisha yale maeneo, kuna ahadi nyingi sana walitoa kwa wanakijiji ambazo mpaka leo hawajazitimiza, pamoja na kusema watatengeneza barabara, watajenga zahanati na kutoa ajira za kutosha kwa wananchi, kitu ambacho mpaka leo hii hawajaweza kukifanya. Sasa sisi tukasema wilaya haihitaji wababaishaji, haihitaji watu ambao ukiwaangalia kwa haraka haraka unakuta kwamba ni matapeli. Na kwa bahati mbaya walitaka kutuingizia watu hapa na kuturubuni kwa kusema kwamba atatupa hela rushwa. Sasa tukasema basi hapa kama tayari kuna issue ya rushwa, kutakuwa kuna tatizo. Nikasema basi tuende kwa wananchi tukaongee nao, tuwasikilize wananchi wanasemaje juu ya hawa wawekezaji. Na wananchi wenyewe nadhani umeona wamejielezea kwamba ni wawekezaji ambao na wao wanaona ni wababaishaji, hawaelewi sasa hivi mmiliki halali wa lile eneo ni nani. Na sisi kwa upande wetu tunaona kwamba lile eneo lina fursa nyingi, lakini fursa zile hazijaweza kutumika kikamilifu kwa sababu limeshikiliwa, limehodhiwa na mtu ambaye haeleweki, ni hewa. Sasa sisi tulichokiamua kwenye serikali ya ngazi ya wilaya, tumeamua kwamba tunakwenda kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, ndugu yetu Lukuvi, abatilishe umiliki wa Sun Biofuel wa lile shamba ambalo kama nilivyoelezea ni hekari 20,290 na nimepita kwenye vijiji 11 ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Lakini pamoja na kubatilisha umiliki, tutaambatanisha vielelezo kwa nini tunasema abatilishe ule umiliki. Kwa maana hawa watu ambao wanajiita Sun Biofuel ni hewa, wamekwisha acha operations ndani ya nchi. Sasa hivi ni kwamba wanapasiana pasiana tu kwa ujuaji ujuaji, lakini hakuna documents zinazothibitisha kwamba hawa wako bado hai, wanafanya shughuli zao nchini.
Na kweli hata hawa watu ambao wanawapa kuendesha shughuli mbalimbali kwenye shamba lao, hakuna documents, vithibitisho ambavyo ni vya kisheria ambavyo vinaweza kutusaidia kusema kwamba hawa watu kweli wanafanya shughuli zao hapa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Sasa sisi tunasema tunaenda kumshauri Mheshimiwa Waziri abatilishe umiliki wa lile shamba kutoka kwa Sun Biofuel, na tunamshauri zaidi apangie matumizi mengine. Anaweza kuamua kurudisha kwenye vijiji, kwamba sehemu ya eneo lirudi kwenye vijiji, lakini pia sehemu ya eneo pia lirudi kwenye halmashauri, kwa sababu sisi kama wilaya tuna mipango mingi sana, na ukiangalia lile eneo pale limekaa kimkakati. Sisi sasa hivi Kisarawe tunapata mifugo mingi sana, lakini tunashindwa jinsi ya kuwahudumia, ya kuhudumia mifugo. Kwa hiyo tukasema basi lile linaweza kuwa ni eneo la malisho, tunaweza likawa eneo la kufanyia machinjio, lakini pia tukafanya mnada, na mnada pale tunasema kwamba ile nyama ya ng'ombe itakuwa ni fresh kabisa, kwa sababu wanalishiwa pale pale, wanachinjwa pale pale, mnada unafanyika pale pale. Na ukiangalia hata umbali wa lile eneo na Dar es Salaam ambao sisi tunaamini ndio soko kubwa la nyama ya ng'ombe nchini ni kilomita 60 tu. Kwa hiyo sio umbali mrefu, na barabara ni nzuri tu, inapitika vizuri. Lakini ukiachana na hayo, kuna watu wengi wanataka maeneo ya kuweka viwanda, na sisi pale tunasema tunataka kuweka kiwanda cha mbolea hai, kwa sababu samadi itakuwepo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumejipanga kimkakati kama wilaya kuvifanya. Sasa sisi tunataka Mheshimiwa Waziri aliangalia ili kwa jicho la kipekee. Kisarawe sasa hivi inakuwa iko kwenye mkoa wa Pwani, ambao mkoa wa Pwani umejinasibu kama ni pwani ya viwanda. Sasa na sisi tunaamini viwanda hivi lazima vipate rasilimali mbalimbali. Na huwezi kuzungumzia viwanda bila kuzungumzia hata viwanda ambavyo vinaendana na mifugo, viwanda ambavyo vinaendana na mifugo kama hii ng'ombe, kama nilivyoelezea, viwanda vya mbolea hai. Kwa hiyo sisi tunahitaji Mheshimiwa Waziri abatilishe kwa kufuata sheria, abatilishe umiliki wa Sun Biofuel, kwa sababu sisi tumejiridhisha kama wilaya kwamba hawa ni watu hewa, na kuna watu wanataka kutumia ule mgongo wa Sun Biofuel kuto kuwepo kuingia kiholela kinyume na sheria kwenye lile shamba, na sisi hatutaweza kuruhusu ile, kwa sababu tumepiga mahesabu yetu, kuna mapato mengi tunaweza tukayapata tukiwekeza vizuri kwenye lile eneo, sio chini ya milioni 70 kwa mwaka kama halmashauri, lakini pia hata serikali kuu inaweza kupata sio chini ya milioni 30, na hiyo ni eneo moja tu ambalo tunalizungumzia. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ambayo tumeyafanya, na tumeyafanya kwa sababu tunajua kwamba serikali ya awamu ya 5 sasa hivi inajaribu kuondokana na mashamba ambayo watu wamemilikishwa lakini wameshindwa kuyaendeleza. Sasa inakuwa hayana tija. Kwa hizi ndio hatua ambazo tumezichukua na tunafurahi kwamba wananchi wamezikubali, lakini tunaendelea kusisitiza wananchi wasije wakaingia wakaanza kuchoma mikaa. Na kama ulivyoona pale nimewauliza, hebu waseme basi shughuli gani nyingine ambazo tukasaidiana wakafanya, kwa sababu tunasema mazingira, tunatunza mazingira ili mazingira tutunze. Tukianza kuchoma mkaa kiholela na sheria ipo, kama kuna mtu anataka kufanya shughuli za kwenye misitu, kuna taratibu ambazo zipo za maeneo ambayo unaweza ukafanya shughuli mbalimbali za kwenye misitu. Kwa hiyo tumekwenda hivyo na tunashukuru wananchi wametuelewa, na tayari sisi mipango ipo ambayo ni mipango mizuri tu yenye tija ambayo itakwenda sasa kukuza uchumi wa wilaya yetu ya Kisarawe. Tutamshauri waziri abatilishe umiliki wa hili eneo. Na kwa nini abatilishe? Kwa sababu kwanza watu ambao walipewa umiliki wa hili eneo hawapo, ni hewa, na sisi tumewashikilia hawa wanaojidai ni wamiliki wa hili eneo. Sasa hivi tunavyoongea tumewashikilia. Watueleze mmiliki yuko wapi? Mkurugenzi mtendaji yuko wapi? Hati waliopatiwa iko wapi? Isijakaa tunazungumza hapa, hati ameshikilia mtu kashakodishia huko viwanda huko maeneo mengine, nikatumia ile kama kitega uchumi. Maana yake yote yanawezekana kwa sababu hawako wazi. Na sisi tunarejea, tunataka uwekezaji wenye tija, lakini zaidi tunataka uwekezaji unaofuata sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu mle kwenye ule mtiririko ndo kuna haki. Umezungumzia haki, eh? Haki inapatikana kwa ni kufuata kanuni, sheria na taratibu. Na mpaka hivi sasa hao wenzetu wamekiuka. Kwanza wamekiuka makubaliano ambayo wameweka na nyinyi, lakini pili, yale ambao waliambiwa wayawasilishe wameshindwa. Na hata sisi tuliwaambia, na barua ya mkurugenzi uliandika Kuna mambo tuliwaambia watu wasilishie, tujiridhishe kwamba hii kampuni iko hai na kwamba wanavyojiendesha wanajiendesha kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi, lakini wameshindwa. Sasa sisi kama viongozi wa wilaya hatuwezi tukawa tuna eneo ambalo hatufahamu linamilikiwa na nani. Ukiachana mambo yetu kwanza, kiusalama haiko sawa. Kwa hiyo lazima sasa sisi tumefika hapa. Mimi ni kwa bahati mbaya ama nzuri, maana yake nzuri kwa sababu nimefika na neema, si ndio? Mbaya kwa sababu nilikuwa sijawahi kufika, na nikasema basi na mimi ningependa nifike niweze kujiona. Najiona nadhani walikuwa na mipango mizuri, lakini sasa kushindwa kuwa wazi. Viongozi ambao tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais ambaye yeye sio mbabaishaji, kwanza hachukui rushwa, hapendi rushwa. Kwani sisi tuchukue rushwa? Sasa sisi tukasema jamani, hawa ni wananchi wa kwetu, lazima tutende haki. Ndio maana tumefika hapa tukakaa kikao. Mimi nawaambia ukweli, kuna watu walikuwa hawataki kabisa kufika hapa tuwaelezee haya. Sasa hapa ndo tujue kwamba kuna matatizo. Kuna watu wanataka kujimilikisha hili eneo kiholela holela, wanataka kupata utajiri kupitia mgongo wa serikali, lakini kushindwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Sasa mimi nimesema nifike hapa niwaambie kwamba sisi serikali yenu pendwa ya wilaya tunaenda kumshauri waziri abatilishe umiliki wa Sun Biofuel.